Mtazamaji, kwa taarifa zetu za michezo. Wilfy Kiragori aliibuka mshindi wa mashindano ya kwanza ya Mount Kenya Badminton Championship baada ya kumshinda Edwin Waithathu kwa seti 2-1 katika fainali zilizochezwa mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia mwishoni mwa wiki. Katika kitengo cha wanawake moja moja, Naomi Wandili alitwaa taji baada ya kumshinda Jacinta Segera kwa seti 2-1 katika mashindano hayo ya siku mbili. Mashindano hayo yaliwakutanisha baadhi ya wachezaji bora nchini. Mabingwa hao wawili walitangazwa kuwa wachezaji bora wa mashindano hayo. Waandaji wa mashindano hayo yaliyopewa jina la Boom and Thrive Badminton CST Tournament wamelenga kukuza mchezo huo hadi viwango vya kimataifa. Mashindano haya yamefanyika wiki mbili baada ya wachezaji wa Kenya kushiriki katika All Africa Senior Badminton Championship yaliyofanyika mjini Gaborone, ambako nchi iliwakilishwa na timu ya wachezaji 15. Mfululizo huo ulioleta pamoja wachezaji 70 kutoka zaidi ya kaunti 20. Miongoni mwa timu zilizoshiriki ni URF Shuttlers, MYSA Thunderbolts na Thika Badminton Club. URF Shuttlers walishinda Thika Badminton Club kwa seti 4-3. MYSA Thunderbolts waliibuka washindi wa mechi za mchujo kwa seti 4-1 dhidi ya Nanyuki Ironclads. Bravin Masinde na Masi Muindi walitawazwa wachezaji bora chipukizi wa kiume na wa kike mtawalia. Wachezaji hao pia wameeleza azma yao ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kikanda na kimataifa. Mratibu mkuu wa mashindano hayo Edward Muchiri alitoa wito kwa sekta binafsi pamoja na serikali za kaunti na kitaifa kuunga mkono maendeleo ya mchezo huo kwa kutoa miundombinu na vifaa vinavyohitajika. Alisema mchezo huo una uwezo wa kuiweka Kenya katika ramani ya kimataifa kama ilivyo kwa riadha.
My name is Edward Muchiri Mburu, the director of Woodchem Traders Company Limited and Mazingira Recyclers Limited, which have since given birth to a sporting facility by the name Boom and Thrive Sporting Hub. Initially, it was meant for our staff, but as we moved forward, we realized we can also allow it to the schools around, to the community around basically. Last year, we held a successful training of the teachers, and they were even awarded with certificates through the Badminton Clinics 254. This year's event has been the first in Nanyuki. The main objective was to bring the youth together through a sport, basically for the benefits of sports, which are obvious, and also to expose the youths to the business leaders, to the community leaders, to create an environment where they can come together, they can tap from the business leaders, and also they can showcase their talents in sports, and also their professional abilities or achievements. We hope that in the coming years, this event will grow bigger, cause more impact, and that we shall be able to repeat it more often. For the government, would appeal that it will continue to give us the supports, and also maybe possibly the few challenges that are coming in way that the players are not able to compete internationally can be sorted out. I understand there are some few issues, but I believe they can be ironed out.
It's been an interesting competition, very, very fulfilling at the end of it. So yeah, I'm happy. Event matches, I played about 4 matches, and then we had quarters, semis, and finals. So that's about 8 matches total. My hope is that we continue getting better and better, and also that the federation is fixed, because so that we can get to compete internationally. So yeah, that's my hope.
Badminton coach. We've been here in Nanyuki for 2 days for the team events championship, and also we had individual event championships. So it's been really an interesting event where we had a variety of players mixing from seniors and juniors competing against one another. So with this, we've really seen a lot of talent, and even the national team was here, and they have really gotten a tough competition from the juniors, meaning the sport, there is a really big future for this sport, despite the challenges that we are facing at the moment with our federation. But things are coming up, and we really appreciate for the sponsors who have turned up.
So today we have played How many? I've played 12 matches. The tournament has been equally very competitive. And I think in terms of the game, because being the first time in Mount Kenya, I've seen very young, good players upcoming, and I'm foreseeing a very good future and bright for badminton players in Mount Kenya and a nation as a whole.
Hizo ndizo taarifa zetu adhuhuri ya leo. Mtazamaji, kwa taarifa hizi na zinginezo, ingia kwenye mitandao yetu ya Facebook na YouTube, Captain TV Kenya, na pia tuko kwenye mtandao wa kidijitali The Sky Step Digital, na pia TikTok, Instagram na Twitter @CaptainTVKenya. Jina langu ni Sibongile Mwanjala, kwa heri.